You can see them everywhere in the heart of the city of Dar es Salaam. Just like any other kids, they enjoy friendship and they like to have fun. They also have big dreams in life. But one thing is missing is something called family and a place they can call home. These are their stories.
Kwa jina naitwa Aliomali Makui, nilikuwa nakaa mkoa wa Morogoro. Wazazi wangu kwa bahati mbaya walifarikia Morogoro. Baada ya wazazi wangu kufariki, nikachukuliwa katika msikiti. Baada ya kukaa, nimekaa, nikaona sijapapenda, nikaamua nije Dar es Salaam. Nilipofika Dar es Salaam nikaanza kufika pale Ubungo. Baada ya kukaa Ubungo siku ya kwanza, ikawa siku nikaamua niende wapi pale Magomeni. Baada ya kwenda nikakutana na babu hapo alikuwa analinda. Nilikuwa na hela kama 10,000 hivi. Baada ya kulala nayo, kuna mtu alikuwa anataka kunisachi, akatokea mlinzi analinda pale, akasemaje, wa hapa kuna wezi wanalaga, kwa hiyo haturuhusu watu kufanyaje kulala. Akauliza mwenzangu, wewe jina lako nani? Alikuwa hataki kujibu. Akasemaje, nyie ndio wezi, mbona mwenzako kataja jina lake? Akasemaje, wewe uliotaja jina lako nenda kakae pale kwenye benchi. Nikaenda nikakaa. Baada ya kukaa pale usiku, akanifungulia gari aina ya Suzuki, nikalala. Asubuhi akanichukua. Baada ya kunipeleka pale Ubungo, akanipandisha basi. Nikaona sijapenda kurudi maisha Morogoro, sijapenda kabisa, nikaamua nishuke. Nilivyoshuka nikaja huku nikakutana na marafiki zangu, nikapita barabara hii hapa ya mbele yangu, nikakutana kwanza pale mbele, nikakutana na polisi, akasema unaenda wapi? Nikamwambia naenda hapo mbele, nyumbani kwenu wapi? Nikawatajia Magomeni. Baada ya kuwatajia Magomeni, nikaenda mbele nikakutana na watoto, wakaniuliza wewe umetokea wapi? Nikawatajia mkoa niliotokea. Sasa baada ya kukaa, sasa baada ya kuishi hapa mazingira nimezoea, tukaamua tununue hivi hapa viatu ili tupate fani yoyote ile.
Mimi naitwa Adamu Mbagala. Ah, eleweke baba nitaki. Eh, wenzangu ina miaka 11. Nikakaa naye. Baby girl, oh baby, Miss Nala, baby girl, oh baby, Miss Nala, nakuna kula madata na umbo lako vitu vyote nakulofisha mimi mwenzako. Baby girl, oh baby, Miss Nala, baby girl, oh baby, Miss Nala.
Jina langu naitwa Ayubu. Mimi hapa nimeondoka nyumbani, lakini mimi nyumbani sijafukuzwa na mtu yoyote. Mama yangu mimi yuko hapa hapa Dar es Salaam. Mimi kwa kuja huku ni kwa kuja kutafuta kazi. Kama hivyo nitafanya kazi, nitaendelezea maisha yangu. Baadaye nikishafikia umri wa mkubwa, nataka niwe mwanajeshi.
Naitwa Ali, nimetokea Singida. Nyumbani nimefukuzwa kwa sababu ya tabia yangu. Nilikuwa nachelewa, naenda banda la video, narudi usiku kama saa 5, saa 6, ndo nyumbani mpaka nikafukuzwa nyumbani. Sasa nilipofukuzwa nyumbani, kuna rafiki yangu mmoja akanishauri twende Dar es Salaam, kule kazi nyingi. Ndo nilivyosikia hivyo kwamba kuna kazi nyingi, nikamwambia twende. Yeye alikuwa na nauli kila kitu, tukasafiri naye tukaja mpaka hapa Dar es Salaam. Tumekuja hapa tumekaa kama wiki 2 Ubungo. Yeye akaondoka akarudi akaniacha mimi. Ndio mimi nimekaa nikawa zurura zurura tu, sina pa kula pa kulala. Ndio nikatembea nikatembea mpaka nimefika hapa Posta, ndio nikakutana na wenzangu hao. Ndio wakaniuliza wewe umetokea wapi? Nikamwambia nimetokea Singida. Akaniambia sasa wenzako tunakaga hapa, kama vipi basi tujiunge wote tukae hapa. Na mimi nikakubali, ndo nimekaa hapa sasa hivi na miezi 2. Akanisaidia anichukue, akanisomeshe. Mimi ningependa niwe rubani wa ndege. Matatizo mengine kulala nje, baridi, kung'atwa na mbu, mpaka hapa sasa hivi naumwa, kunyeshewa na mvua, jua kali, mpaka sasa hivi naumwa.
Yaani mimi katika maisha yangu kwanza, mimi kwetu Kigoma. Kigoma hapa Dar es Salaam nimekuja kwa treni. Na nilipokuja hapa kwa treni sina mwenyeji katika hii jiji, niko mimi mwenyewe kama mimi mwenyewe. Wala sina mzazi wala sina ndugu. Ina maana mimi na wazazi wangu wako wapi? Wapo Kigoma. Na nyumbani katika mimi nyumbani kwetu Kigoma, wazazi wangu mimi hawana kazi yoyote ila isipokuwa kazi yao nini? Kulima basi. Maisha tu. Unajua tena kulima huko hakutabiriki, lazima mtu kuhitajike nini vitu muhimu. Umeona? Sasa mimi nikaona ile kazi siwezi, labda nini mtu aje kutafuta huku maisha. Lakini kwa hali huku niliyoiona mtu lazima ajifunze kutokana na makosa. Kwa hiyo hali huku niliyoiona nimeona yani haifai kabisa. Yaani haifai hata kidogo. Kwa hiyo mtu unaweza ukapata nauli mpaka leo hii mtu akikwambia chukua nauli mdogo wangu nenda kwenu rudi tu ukalime. Naweza nikaenda kwa sababu nimejifunza kutokana na makosa. Nimekuja huku nimeona yani hapa mtu kweli unaweza ukapata hela. Lakini kupata hela huko kuna wababe sasa. Mtu unaweza ukapata hela yako vizuri, lakini ukikutana na mbabe anakunyang'anya hela yako. Anataka kunyang'anya kwa kusearch mfukoni hela kiulazima. Akukute na hela yote atake asitake atachukua yote, wala huwezi kumfanya chochote. Maana ukuta wengi hapa wanatembea kwa sababu mtu anapata hela hata kusema anunuliwe hiki, mbabe akija lazima kitu amnyang'anye apeleke. Sisi tunalala hapa. Sababu yani sisi hapa yani kwanza tuna umoja, hatuna wale unaweza kukuta mtu ana hela akapata hapa hela labda akapata akapewa shilingi ngapi, labda apitize moja kwa moja. Umeona? Tunasaidiana. Leo umepata huyu kakosa unamsaidia. Na leo hii huyu kapata huyu kakosa unamsaidia. Ina maana kusaidiana hivyo hivyo. Ndio maana unakuta mtu tu amejitenga. Wote naona hapa hakuna anayevuta sigara, lakini ukienda kwa makundi mengine wapo wanaovuta sigara, bangi. Ndio inapokuwa hivyo. Yaani mimi mtu akitaka nisaidie, asinipe hela wala nini, ila mimi anipe tu na yani tiketi tu tiketi. Yaani akishanikatia tiketi mimi kazi zangu mimi najua hapa naenda nyumbani. Mtu nikishafika kwetu hawezi mtu akanipeleka nyumbani. Nyumbani napajua. Kwa hiyo mtu nina uwezo wa kwenda mimi nyumbani. Ina maana mpaka leo hii mtu kusema upate hapo, kuna watu kweli anaweza kataka hela. Mwingine anaweza kataka hela lakini asifanye, asitaka hela asiende. Sasa hivyo mtu ili umdhibitishie mtu ni bora tu akukatie tiketi, yani mwenyewe pale akukatie tiketi. Na maana mtu unabaki tunaenda.